Nne na mwisho kabisa The Breakfast Club, Swahili Pot FM 91.7 Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River, lakini 91.9 Lamu na 91.5 Taita Taveta pale. Unaendeleaje? Mambo yanakwenda namna gani? Kukoje huko ambako kwamba we upo? Mambo yanakuwa namna gani vile ambavyo kwamba wewe hapo upo? Yes, tuangalie hapa wale ambao kwamba bila shaka wanatufuatilia pale kwa uharaka. Tuweze kuwataja Fred Msanzu pale, Morris Karisa, Romy Junior pale, alafu kuna Kenyan Empire, Esha Esha, alafu kuna Frank Mzungu pale, Mariam Harun, David Mumo Mutinda pale, Ngila Mwalimu Kazungu, asante sana. Alafu kuna Alfred Chula pale, Waraka bin Naufal, asante sana, Rema Masi, asante sana, Yeri Oscar, safi sana kwa kutembea nasi, na Juma Sonji pale, asante sana bwana kwa kuweza kutembea nasi, na wengine wengi tu ambao kwamba bila shaka mnaendelea kuitegea Swahili Pot FM The Breakfast Club. Taarifa ambayo kwamba nimeipokea hivi sasa ni kwamba ndege ile ambayo kwamba imeweza kubeba mwili wa Raila Odinga ambayo iko angani huko imeshatokea India, itakuwa imeshaingia katika anga ya Kenya mwendo wa saa 2:50. Imeingia katika anga ya Kenya mwendo wa saa 2:50. Lakini kuna mabadiliko ya muda wa kuweza kutua katika uwanja wa JKIA. Ilikuwa imetarajiwa saa 3:30. Ndege hiyo itakuwa inatua katika uwanja huo, lakini mabadiliko ni kwamba itakuwa inatua katika uwanja huo mwendo wa saa 3:49. Saa 3 imeongezeka dakika 19 hapo, kwa sababu nimekwambia tunapanga ya kwetu masuala ya usafiri, lakini Mungu ana mipango yake, anga ni yake, huko juu yeye ndio anakujua vizuri, maanake yeye ndio aliyekuumba, yeye ndio aliyekutengeneza. Kwa hivyo tutarajie mwendo wa saa 3:40 tutakuwa tunaiona ndege hiyo, wale walioko katika maeneo yaliyo karibu na uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA kule jijini Nairobi. Kwa hivyo tayari ndege hiyo iliyobeba mwili na ujumbe uliokwenda kuupokea mwili wa Raila Odinga kule India tayari imeshaingia katika anga ya Kenya ikitokea India. So hayo tuyaache, manake unajua mwezi huu tarehe 10 ilikuwa ni siku ya masuala ya afya ya akili, na ndo maana leo ndani ya studio zetu tuko na mgeni ambaye kwamba tunakwenda kuzungumza mengi kuhusiana na afya ya akili, ambaye mgeni mwenyewe si mwingine ni Ezra Ng'otho. Ezra Ng'otho, kama nitakuwa sijakosea hilo jina. Counseling Psychologist, Amani Counseling Center and Training Institute. So kwa heshima kubwa, karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Kwa majina hujitambulishe vizuri, unafanya nini na unatoka wapi, alafu pia upate na fursa kabisa ya kutoa rambirambi zako.
Okay, asante sana.
Yes.
Kwa majina naitwa Ezra Ng'otho.
Mm-hmm.
Mi ni mtaalamu wa afya ya kiakili.
Okay.
Na pia mi ni mwalimu wanaofunza wanaosomea utaalamu wa kiafya kiakili kutoka Amani Counseling Center and Training Institute, Mombasa office.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Okay. All right.
Yes, yes.
Mm-hmm.
Pia kama mimi binafsi na pia kama nchi, sisi wote tumekuwa affected na passing ya baba.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
So sisi wote saa hii tunaweza sema tunapitia msongamano wa akili, tunaweza pitia changamoto wa kiakili.
Okay. All right.
Kwa sababu ni vizuri tujue ni aje kifo cha baba kinakuaffect aje kama wewe binadamu na kama sisi as a country.
Oh. Oh, all right.
Mm.
Sasa tuanzie hapo hapo. Mi hata nilikuwa nimekwambia tu utoe rambirambi, lakini vile ambavyo umeizungumza na ango ya afya ya akili.
Mm. Mm.
So vile ambavyo Ezra Ng'otho umeweza kusema kwamba ndio Raila Odinga amefariki, ametangulia mbele za haki.
Mm. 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 Mm.
Ukataja kwamba iko na athari kwa afya ya akili, sawa, kwa familia yake, kwa wale ambao kwamba ni wa karibu na kwa Wakenya wa tabaka mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Jana tulijionea Na sarakasi ambazo kwamba zilikuwa Nairobi na ni vitu ambavyo kwamba vimekashifiwa, vile ambavyo kwamba vimefanyika, imeathiri vipi wa Kenya
Wakenya kiakili?
Kwenye afya ya akili?
Aya, kwanza acha nitume rambirambi zangu kwa familia yake na pia kwa Wakenya kwa jumla.
Alright.
Tumepoteza kiongozi na pia wamepoteza mwenzao, mtu wa karibu sana kweli.
Yeah, okay. Kweli.
Sasa kwa swali lako ambalo kuna ile kitu naitanga collective trauma or collective death is trauma on its own.
Yes. Alright.
Na ni jambo ambalo hatukukusudia, watu hakujua.
Mm.
So kifo inapokuja inakuwa ni trauma, na kwa sababu huyu alikuwa mbingwa wa Kenya ama mtu public figure wa Kenya, si familia peke yake inakuwa affected, ala watu walikuwa close na yeye, hata sisi tunakuwa affected.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano, ndio maana unaona hao watu wanaenda kwa barabara, si sarakasi, kwa sababu they are experiencing something abnormal within themselves.
Mm.
Wako na mafikira inayokuja, kutakuwaje bila baba? So hiyo inawasumbua.
No.
Mtu anashangaa what will be the direction of geopolitics of Kenya and East Africa and Africa.
Mm.
So hiyo ina affect mtu kimawazo.
Oh, ile ya kwamba pia si kwamba mmeitwa, lakini wenyewe tu automatic mmetoka. That is mentally.
Yes, inaku affect.
Okay. All right. Yeah.
Inakuwa personal meaning, inaku affect aje wewe kama binadamu ama wewe kama Mkenya.
Mm.
We sisema tunaendelea maisha kawaida, lazima ukuwe na mawazo mbili tatu
Kuhusiana na hicho kifo.
na hicho kifo.
Mm.
Na kwa sababu ya hiyo unapata apart from mawazo, watu wengine wanaanza kuwa na irritability, makasiriko haikuwa nayo.
Mm.
Mtu alikuwa active kazi, saa hiyo anaanza kuzimia, kuwithdraw, kulala, kusema amechoka, kwa sababu anafikiria, kwa sababu ya hicho kifo chenyewe mwenyewe kimemuaffect as a person.
Mm.
And that's why we say as a collective, as a country, collectively we are mourning and collectively we are being affected.
Mm. Oh.
Na ndio maana tunasema kana kwamba tukuwe sensitive kwa watu wengine, kwa sababu hujui nimeaffectiwa aje.
Yeah, that said, jana ama niseme yesterday, taarifa ilipotoka, sehemu ya, of course kila mtu ako na opinion yake kwenye kichwa. Sehemu ya watu wengine walikuwa na mtazamo tofauti na kifo. Nilishuhudia mtu amekasirika kutokamana na mtu kitu alikisema, hakufurahia na ilibidi aondolewe hiyo sehemu kwa sababu alikuwa karibu apigane, kwa sababu mtu alisema kitu negative kulingana na mtazamo wake yeye yule ako nao, na ikaleta tu rabsha, almost watu wapigane, lakini watu wakaingilia kati wakatenganisha.
Kabisa.
Na ukifuatilia huyo mtu okay, kwa sababu sote ni Wakenya, vile ulivyoeleza, tuko hapo, tuko na majonzi despite ni mtu wako, uko karibu naye, hauko karibu naye. Ni kitu gani kinaweza kumfanya mtu ki mentally aweze kufikia hiyo magnitude ya kwamba anaweza akafanya jambo baya kwa sababu mtu amezungumza vibaya kumuhusu Raila kutokamana na hicho kifo?
Oh.
Yeah.
Tunarudi tena kwa hizo symptoms au we experience kifo.
Yes. Mm-hmm.
Kwamba kuna ile mawazo, kuna mawazo, then kuna effect kwa mwili, kuna mtu anaenda numb, kuna mtu anakuwa they don't want to talk about it, they numb their feeling, they don't want to express their feelings.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kuna wengine wanakuwa na irritability ama hasira out of nowhere kwa sababu wamelearn kifo cha baba, si ndio?
Mm-hmm. Yes, yes.
Ama kifo cha mtu mwingine yule.
Yeah.
So watu wana respond differently emotionally, watu wana respond differently in terms of thoughts.
Mm. Mm.
Mili yao ina respond differently. Kuna mwenye watakuwa na hypervigilance, yaani mwili inakuwa hypersensitive, unapata roho inagonga haraka, mtu ako na anxiety anaanza kutembea akisunguka, akienda akirudi, kwa them catatonic behaviors.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unapata mtu mwingine na yeye mwili yake anasema anasikia hana nguvu, kwa sababu out of that news, mwili yake pia ina respond in different ways.
Mm. Okay.
So kwa sababu ya watu hizo hisia, hizo mwili venye ina react, venye thoughts ina react, venye emotions zina react, huyo mtu anakuwa dysregulated. So, hapo tunasema ana afya ya akili, kwa sababu hiyo hali yako haisi fanya kazi vizuri na haisi tangamana na watu wengine kwa jamii.
Ya akili.
So kitu kidogo akifanya inakuwa vita kwa sababu they are not themselves. So something strange is happening to them and they are not aware.
In that situation, what do you do?
In that situation, what we do, we begin by de-escalation. We do grounding, ambayo unafanya mtu akuwe self aware, ajue hii hasira uko nazo, hizi behaviors uko nazo, hii mawazo uko nayo, si abnormal, si ati uko na shida, ni kwa sababu una respond to a traumatic event. Na after hiyo unamsaidia kumweleza kana kwamba hiyo venye body na react inakuja automatic, ana control about it, si ndio? Inakuja automatic, unapata hasira imekuja, si ndio? So what do you do? Kwa sababu it's a response to trauma, unamsaidia to ground and to calm down. Unamfanyia breathing techniques, unamwambia afanye meditation, unamwambia relax, unamfanyia hizo activities ambazo sasa anakuwa ana get in touch with him or herself. Ndio sasa aweze nao kukua, kurudi, oh, na behave hivi kwa sababu imefanyika, na kwa sababu niko na irritability, I'm self aware now, si lazima nipigane. I can regulate myself. Naweza, I can get in touch with myself. So
Bila kufuata hizo procedures zenye umezisema, for how long will it take for that type of a person na hiyo reaction kuwa nayo?
Kwa mfano, kama walikuwa wameanza vita already, lazima udeescalate hizo vita, uwaseparate, then you go and calm that person down. Akisha calm down ndio unamwelezea what is happening to them, si kwa sababu anataka, is a response to the trauma event. Then unafunza jinsi ya kujizuia asirudie hiyo jambo tena, ajue, oh, nikienda hii mawazo iko, nimepigana hapa. Sasa unampea techniques za kujua venye sasa next time hatapigana na wewe. Anaweza separate himself na what is happening around.
Around yeye. Okay. Hii ya Raila Odinga imetokea kwa sababu Ezra Ng'odho ameanzia hapo kwamba pia hiyo inaweza ikachangia matatizo ya afya ya akili. Hicho kifo chenyewe kwanza ni changamoto kwa sababu ni trauma. Ameeleza hivyo na ameeleza hayo yote, lakini lile ambalo kwamba alikuwa tunakuja kulizungumzia leo, tunakwenda kuzungumzia gap in the access to mental health care in the country, hapa nchini. Na mapema nimeanza kwa kusema kwamba mwezi huu, leo ni tarehe 16, siku 6 ama wiki imepita, siku ya afya ya akili, watu waliweza kuiadhimisha, lakini this time naona Nkambe ilienda chini ya maji, yani ilikuwa ndiyo, but ilienda haikuwa na ile nguvu na msukumo mkubwa, but statistically mental health is a problem statistically.
Tarehe 10.
Na wewe ndio uko na data, sio mimi. But what are the primary factors contributing to the gap in access to mental health care in Kenya? Yeah.
Oh, okay. Kujibu hiyo swali, wacha niseme the government ime come up na policies ambazo zina push watu ku access mental health. Kwa mfano kuna ile 2022 act yenye ilikuja ikasema everybody has a right to access mental health. Early this year wali decriminalize suicidal, right?
Yes.
So that mtu mwenye ako suicidal yuko scared to go and seek help. All right.
Oh, okay.
So there are some policies in place to push people to access mental health services. And this year, there was 20% increase, people seeking for mental health, but still it's not enough. There's a huge gap in between mental health services and people come to access those services.
Why are you saying there is a huge gap?
This
Kwani, do you know the numbers?
When you look at the numbers, kwa mfano tutumie Mombasa, ukienda hizo clinic, uangalie wenye saikolojia wako, unaangalia the number of people that come to seek services and the general population, unapata the percentage ni kidogo, less than 10% wenye wana come into the hospital or to the clinic, basically to say nimekuja kwa sababu niko na shida ya mawazo ya kiakili, ama ya ku maintain my emotions, ama ya kuishi na watu vizuri.
Yes. Yes. Okay. Okay. Apart from hiyo kudecriminalize, umeita suicide, what is the other thing?
Suicide. The other thing in terms of government policies of inclusion of mental health treatment into the scheme for mental health scheme, whereby unaweza toka hapo ukaenda hospitali ukalipa ile kitabu na ukaenda ukaona a counseling psychologist. Sasa hiyo is a step forward.
Okay.
Na pia kuna ile formation of counselors and psychologist board that has come in place to regulate mental health in Kenya. Is also a step in reshaping the mental health.
Okay.
And also kuna hii jambo la yeah, the national guideline in treatment of mental disorders and mental issues. It's also a step forward, getting the right direction to access to mental health. So unapata those are some more policies in place and inaanza kustreamline from the previous government to this government, ina streamline watu waweze kukua wana access mental health. But you see, that is not enough. Yes.
It is not enough.
It is not enough.
For it to be enough, what else is needed to make it enough?
What else is to make it enough? Unanga Almost enough.
Or almost enough? Because it was always, it's not 100%. Haiwezi kuwa 100%.
Kwa mfano, the number of counseling psychologists per facility unapata ni wachache.
Ni wachache.
Ni wachache in the hospitals ama in other facilities to the number of people that they serve. So increase in number of psychologists are key. Then again, we say it's not enough kwa sababu budget allocation. Imeallocate for treatment, but hakuna awareness that I have a problem in the ground so that I come to seek for treatment.
All right. You.
So it's not enough. So apart from allocating or allocation of budget to treatment, they also allocate budget for awareness, like the way they did with other health departments where you find kuna the wamama wa mtaa, I don't know what we call them, the social
Social health workers.
workers, social health workers, where they go from home to home, door to door, wanapima watu.
Yes. Home to home, door to door, kijiji kwa kijiji, hizo.
Yeah, so they are creating sensitization on the access to a medical world. What about the psychological part of it?
They are not into it.
Yes, you see now we don't have that awareness that I'm there in the village, having suicidal issues that I can come and talk to someone because I have no idea what is happening around me.
Talk about. Okay. Maybe could you be knowing the number of psychologists and mnajiita aje, mental health professionals, wale ambao wako as of now
In Kenya,
in Kenya?
we are less than 20,000.
Eh?
We are less than 20,000.
In a population of 55 million.
Exactly.
Hey.
Hata nimepeana namba kubwa.
Less than 20K in a population of almost 55 million.
Yes.
That's a problem. Okay, now, is it that ni watu hawataki kusomea the profession, sawa, kupata huo utaalamu, au is it that kusomea the profession is expensive, ama is it that ili usomee kuwa psychologist, vile masomo unahitaji kusomea hiyo kidogo pia ni changamoto? What's the cause? Because 20 against 55 million, hata pengine hata tukaiweka 30,000, still bado tuko mbali, na facilities ni nyingi.
Kidogo.
Facilities hazitoshi, lakini ni nyingi kuliko hiyo 20,000.
So what's the problem and how can we bridge that gap?
Mm-hmm. Mm. Maybe tunaweza anzia that people are not aware about the mental health.
Okay.
So you find that how will I go to learn for something that I'm not aware of myself? So the sensitization part of it becomes key.
Okay. All right.
And that's why I'm talking about sensitization, of knowing that there's this cause in terms of mental health, right?
Mm. Mm.
There's this issue that we know about mental health. Even you go to the career and go to any primary school and ask them, what do you want to become?
Mm.
You won't hear a child saying, I want to be a psychologist.
Ni ngumu.
It's very difficult to get. I want to be a counselor, I want to be a psychologist.
Mm.
Kwa sababu you see the awareness, you go back again to the awareness as a country, the awareness in the education system.
Mm. Mm.
Even there's no education about mental health. Did you learn about it yourself?
I have never.
You've never seen it?
I actually am learning it on my way. Kama leo nasoma, the other days mkikuja hapa nyinyi professionals, so ndo unapata unajua kumbe hii, kumbe hii.
Mm, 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 mm,
Sijawahi. Na by the way haizungumziwi anyway. Ni hapo kwenye awareness.
mm,
No one talks about it.
mm,
Unakutana na watu unasikia huyu ni mwanasaikolojia anazungumzia watu.
mm.
Mazungumzo inatoka. Alikosomea, who cares?
Ehe.
Sasa mi hata wewe mahali umesomea, umesomea kwa nini umesomea?
Mm,
It's because kuna hii problem.
mm, mm,
But the question is how, apart from tukisema tusiegemee sana pesa, funding, is there any other way ya kucreate awareness that watu wajue mental health is a problem in this country
mm, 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 mm. Yeah. So apart from funding, now we go back to policies, and one of the ways is like introducing curriculum about mental health as early in primary.
in schools?
Talk about emotion management, understanding that I'm just angry or I'm dysregulated and I need to do something to calm myself down, right?
Mm. Do you think that will bridge this gap?
In the long term, people will start becoming aware, which means the generation coming up, they'll come up self-aware about mental health and about the benefits of mental health.
Mm.
Now, that's one of the key.
Mm.
Another one is in terms of having more campaigns, like this month of October on mental health in Mombasa, we had two campaigns about mental health.
Mm. October, yeah.
The one for Kenya Counselors and Psychologists Association, and the other one that happened the other day by the county government and yeah, the walk to Port Reitz.
Yes. Mm. Yeah. The walk. It was, what was it? How many kilometers?
Just a few, one, one, five.
5. Was it 5? 5 kilometer, yeah. Kama hiyo.
Yes, and within just the town.
Yes.
So again, the sense to Treasury, yeah.
From Mapembeni to Treasury, if I'm not forgetting. Yeah.
Mm.
Uh-huh.
So you see now we just created awareness of people around town and who maybe they somehow have information about mental health. What about people in the villages, in the slums, in the estates, that they have no idea what mental health is?
Oh, in the rural areas.
So apart from the funding, also funding is key because for you to create such awareness, you're going to need funding. If the county government comes here for you for advertisement on mental health, will you do it for free?
Of course, I'm a business entity.
Mm-hmm.
Sitaifanya bure.
Yeah, so we cannot remove funding in sensitization.
Yes.
We can also train community, community volunteers or what we call psychological caregivers.
Mm-hmm.
Like in Amani, we do train. People can give psychological first aid in the villages, and if it exceeds then their professional boundary or competence, now they can refer them to a professional psychologist or to facilities where they can get help. So awareness becomes key in bridging this gap.
Okay.
Mm.
Before tuchukue break fupi hapa, what role does stigma play in preventing people from seeking mental health services?
Mm, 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 mm. It plays a big role. We have cultural stigma, we have family stigma, we have individual stigma, and we have societal stigma.
Mm.
And this stigma is not only on, it's also on people who are educated and workplace.
Mm.
I want to check in a hospital because people think I'm mad or something is wrong with me, because already we have associated mental health with mad people.
Mm-hmm. Mm-hmm.
or with psychosis or major issues. So it becomes difficult. Maybe you're struggling maybe with nightmares. You have sleep deprivation because of thoughts. And you say, why should I go and see a therapist? What will my colleagues view me as? Even in companies, we have companies who have policies and insurances for mental health, but you find that their workers are not going for mental health. Why? Because of stigma. What will HR think about me? What about the other people think about me, right? That I'm mentally unstable for this job. So we stigma plays a big role in terms of seeking mental health. Cultural stigma be like you are going to see a counselor and they will have issues of mental health where it's attributed to witchcraft, it's attributed to Family issues.
True.
So mnaenda huko mharibie familia jina. So that stigma comes in terms of seeking for help.
Okay.
Yes.
Okay. Haya, tunapata mapumziko kidogo hapa. Tuko naye mwana saikolojia wa masuala ya afya ya akili Ezra Ng'odho, ambaye tunazungumza naye kuhusiana na gaps ambazo kwamba ziko kwa minajili ya wewe kuweza kuaccess mental health care. Una swali gani kwake? Muda si kitambo tunarudi tena hapa kuja kuendelea na mazungumzo. Tumerudi manake tuko mbio. Taarifa ya hivi punde ni kwamba tayari mwili wa hayati Raila Amolo Odinga umeshatua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ama JKIA. Ujumbe ule ambao kwamba umekuwa ukiongozwa na Musalia Mudavadi tayari wameweza kutoka kwenye ndege na mwili huo unateremshwa kwenye ndege hiyo iliyotoka India. Kwa hivyo tayari mwili umeshafika Nairobi, lakini katika uwanja wa ndege na kila kitu kiko shwari kwa mapokezi ya mwili huo. Tuyaache hayo, tuje hapa studio. Now, Ezra, ni sababu gani ambazo kwamba zinapelekea mtu kuwa na matatizo ya afya ama afya ya akili?
Kuna baadhi ya mambo mingi ama factors zenye zina contribute to mental health issues, na one of it ni biological causes.
Biological causes.
Biological causes ni zinahusiana na mwili yako, na one of it is genetics, ambayo like which runs within a family. Kama mko na hiyo genetic predisposition, kana kwamba hii ugonjwa ina run within your family. So ndio tunasemanga kwa mfano ugonjwa kama schizophrenia, psychosis, depression, stress, zinakuanga na hiyo commodity ya genetic zina run within a family. So ni vizuri mtu unaangalia, you go back tracing your family, ukiangalia what are some of mental issues familia yako imepitia or your family members wameenda through. Unaangalia uncle yako, baba yako, babu yako, auntie yako, ukipanda ukienda na nyuma nyuma ukiangalia, kwa sababu because of the genetic mutation unapata hizo components zina exist. Na hiyo ni ya muhimu kwa sababu inasaidia kujikinga. You know, we are looking at prevention of this mental health. Kama umeona iko hiyo, unajua ukikuwa na stressful event, wewe uko likely kupata depression as compared to mtu mwingine kwa familia yao aina hiyo genetic yenye inaenda within the family ya hizo mental health issues. So na hapo ndio unaangalia as you trace back with your counselor ama clinician, unaangalia so that you have preventive measures ya kuhandle stress ya maisha.
Oh.
Ndio usisikie watu wanasikia huyu mtoto akifika class 8 kichwa inalipuka, akifika class form 4 kichwa inalipuka. Ukiangalia the pattern, the pattern, the pattern, wanaanza kusema ni familia, si ndio?
Mm.
Kuna hiyo ukweli kwa hapo, lakini ni vizuri uangalie nini inafanya walipuke, to be aware so that you prevent this cause of mental health in your life. Ndio ujue how do you handle stress in your life. Also in biological, unaangalia vitu kama brain damage. Kuna watu wanapata accident, wengine wanapitia a lot of stressful life, ama wanapitia kama disease ambayo ina affect their brain structure.
Mm.
Unapata mtu anaanza kupata mental health issues, anakuwa hawezi control their thoughts, Haezi control their emotions, na hiyo inakuwa haezi ishi maisha vizuri, haezi fanya kazi, haezi tangamana na watu sana, kuwa na shida ya afya ya akili.
Okay.
Na hiyo imetokana na nini? Huyu mtu alipata accident, brain ikakuwa affected.
Mm-hmm. All right.
So anaanza kupata hizo afya ya akili kama PSTD, post traumatic stress disorder, dysthymia, depression na hivyo na mambo ingine kama hiyo.
Okay.
So hiyo ni biological causes. Then unaangalia life events. We are human being. Every day we are going through life events, traumatic events. Kwa mfano unaangalia kama accidents, unaangalia death, unaangalia poverty, right?
Mm-hmm.
Unaangalia divorce, separation, right? All those struggles zina destabilize mtu afya yake ya kiakili. Kwa mfano kama ni mtoto, unapata wazazi wanapigana at home, family conflict and violence.
Mm-hmm.
Huyo mtoto ata concentrate?
Hawezi.
Haezi concentrate. So anakuwa affected kwa afya ya kiakili, venye anafikiria, mental concentration inakuwa affected, memory processing inakuwa affected, information processing inakuwa affected, amygdala part of the brain yenye ina control emotion inakuwa affected.
Mm-hmm.
Sasa unaona hiyo imekosiwa na nini? Just violence at home. Imekosiwa na nini? Just a traumatic event happening. So vitu kama hizo life events pia zina cause msongamano wa akili wa kiakili na afya ya kiakili. Hata kufutwa kazi.
Mm.
Ukuje tu upewe notice sahihi. Naona mtu anaanza kusweat.
Yeah. Oh, cool.
Anakimbia.
Eh? No, oh, all right.
Ana withdraw, aongeleshi mtu kwa boma. Kama ongeleshi watu, uko na msongamano wa kiafya ya kiakili, kwa sababu tumesema lazima uweze kutangamana na watu, uweze kufanya kazi.
Mm. Ya akili. Yes. Na watu.
Ehe. So kuna mambo ingine inaitangwa salience. Salience.
Salience nini?
Salience ni another factor yenye ina cause mental health watu bila kujua. Nasikia watu wanasema, kwa mfano nieleze, I will heal with time.
Which is mm. Oh.
With the time I will heal, I will overcome.
I will heal.
Of course, you heal, but your body remembers trauma.
Eh, eh. Mm, yeah.
Mwili yako itakumbuka.
Mm, mm,
So unapata mtu katrigger kidogo, mwili inakumbuka, anakuwa na affected akili yake ama mawazo yake ama maisha yake, kwa sababu you have taken time, you have taken 6 years.
mm.
Doesn't mean that you have healed. You have get used to it, and because una hiyo coping mechanism ya kudeal na such stressors, stress ingine ikija, unaona mtu sasa anaanza kuwa suicidal. You don't become suicidal just one day. You don't become out of control in one day.
Oh. Mm,
Because of these small, small things that you are not dealing with, our body remembers. Our body remembers, our mind remembers about it.
mm.
But what do we tell ourselves? We have healed.
I will heal with time.
We'll heal with time, si ndio?
Yeah.
So salience again tunaiangalia in terms of, kwa mfano, tuko hapa, unasikia kuna accident imefanyika.
Mm.
Tuseme kwa mfano kutoka Mombasa kwenda Voi.
Voi, yes.
Na we hiyo ndio njia yako ya nyumbani.
Mm-hmm.
Na hiyo maybe ulikuwa travel ama hiyo gari ndio wewe unapitia, si ndio?
Mm.
When ukirespond to hiyo traumatic event ija kuaffect, utakuwa unasema aje, ningekuwa kwa hiyo gari, mtoto wangu angekuwa kwa hiyo gari, mtoto wangu angekuwa kwa hiyo shule imechomeka.
Mm. Kwa hiyo gari.
So unapata na afya ya kiakili, uwezi lala, always thinking about your own safety.
Mm-hmm.
Unakuwa huwezi fanya kazi yako vizuri kwa sababu uko na hiyo you can relate with that particular traumatic event.
Oh, okay.
So unapata huyo mtu mwenye ako na hiyo related to that event anasuffer psychologically, lakini mimi mwenye siko related, I'm not suffering, I'm not affected.
Mm. Yeah.
So salient ni kitu ya muhimu ambayo watu hawaangalii. Kwa mfano, if you grow up in a family where there was violence and then you get married to someone who is violence, you're not the same like somebody who came from no violence, because your body remembers that trauma.
Mm. Mm.
Unaweza pata huyo mtu anavumilia, anakuwa na msongamano wa mawazo.
Mm.
Unaweza pata huyo mtu hafanyi anything kwa sababu amenormalize with that event.
With that event.
So unapata at the end of the day unapata huyo mtu amekuwa stressed, amekuwa affected sana because ako familiar.
Na hivyo vitukio. Muda umeisha hapa.
Okay.
So your parting shot tukimaliza, na mahali unafanyia kazi mnapatikana wapi na nini?
Oh, my parting shot is mental health is not a secondary need.
Hey.
It's not a second option. It's not the last option. Should be your first option. Because if you don't take care of your mental health, you won't take care of all the other areas of your life. When you are depressed, when you have psychosis, you are running up and down, how will you take care of the rest, even your health? You are unable to take care of your health. So mental health should be your priority of life. Waking up and checking yourself, am I okay and how I'm doing? So sisi tunapatikana Lexim House, second floor, iko opposite Toyota Kenya, next to Standard Chartered Bank. Tunaitwa Amani Counseling Center and Training Institute. Huko tunafunza wanafunzi wenye wanasomea saikolojia.
Saikolojia.
Na pia tuna offer services za counseling.
Za counseling. Asante sana Ezra Ng'otho kwa kuja kwako. Muda ni mwingi, tutakutafuta tena wakati mwingine uje tuzungumze kuhusiana na masuala ya afya ya akili.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Oe bwana, mimi naondoka hapa, lakini Makana kina kikosi chake watakuja hapa kuja kuzungumza mengi tu kuhusiana na michezo, kama mechi ya polisi itaahirishwa, manake mechi za ligi zimeweza kuahirishwa kupisha maziko na taratibu ambazo kwamba ziliwekwa na rais za siku 7. Bwana, na wengine Makana atakwambia nani anakuja baada yake, na wengine pale. Muda sinao tena hapa.
Swahilipot.